Invite you this morning as we share the Word of God together with you. I know God is going to continue blessing you. We are reading the Word from the book of 2 Kings chapter 5 and verse number 3. 2 Kings chapter 5 verse number 3. The Bible says, "And she said unto her mistress, Would that my Lord were with the prophet that is in Samaria, for he would cure him of his leprosy." Let us pray. Father, we want to thank you this morning. We want to glorify your name, Jehovah God. You have taken care of us throughout the week. And this day, as we listen to your word, we are praying that, Lord, you shall be together with us to bless us. Thank you, Jehovah God. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. The title of my message this morning is Do Not Despise Anybody. Usimudharau mtu yeyote. Do not despise anybody. Why not despise anybody? Because our God is a God of purpose. You remember he called Moses, who was not able to speak fluently. The Bible says Moses was a stammerer. Sometimes I was talking with other members of our church. And I told them, if Moses would have been asked his name, he will not say the way I say my name. Possibly you say, my name is Moses. And because God is a God of purpose, he called this man to become a deliverer of the children of Israel. So our God is a God of purpose. Our God also called Joseph. Joseph had been sold into Egypt as a slave. But God used this man mightily. His testimony is encouraging to us. Despite him being a houseboy, the Bible tells us he continued. God helped him all through to become the prime minister of Egypt. This is a God of purpose. Praise the Lord. This morning, as we share this word of God together with you, I know God is going to bless you because our God is a God of purpose. Possibly you have not done what you think you were supposed to do. You have not gone to school the way you are supposed to go. Let me tell you this morning, this same God who used Moses, this same God who used Joseph, can use you today because he is a God of purpose. You are valuable even if you feel water. You are valuable before the eyes of the Almighty God. It does not matter what you feel inside you. But I have come this morning to encourage you. Our God is a God of purpose. He is a God of purpose. Don't despise anybody. Usidharau mtu yeyote. Kila mtu ako na njia ambayo Mungu anampitishia. Kila mtu ana mahali ambapo Mungu anampitishia. Na haimaanishi ya kwamba kama wewe unafanya kazi ya nyumbani, kama wewe ni house boy, kama wewe ni shamba boy, kama wewe ni dereva, kama wewe ni mwendeshaji wa bondabonda, kama wewe ni nani, kama wewe ni pilot, haimaanishi ya kwamba Mungu amekusahau. Our God is a God of purpose. Our God is a God of purpose. And makusudi yake, his purpose must be accomplished in your life. Hallelujah. Kusudi ya Mungu ni lazima ikaweze kutimia katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba the Bible tells us that you are a royal priesthood, a holy nation, and a chosen generation. The Bible does not specify. Biblia haisemi ati wale ambao ni madaktari, Wale ambao ni walimu, wale ambao wanafanya kazi hizo kubwa kubwa, ati hao ndio Mungu atakaotumia? Hapana. Mungu wa kusudi ni Mungu ambaye atatumia kila mtu. Na katika chini ya jua wewe umechaguliwa na Mungu. You are special before the eyes of God. Wewe ni wa maana sana katika macho ya Mwenyezi Mungu. The Bible says you are fearfully and wonderfully made. Wewe umeumbwa kwa njia ya kutisha na ya kuogofya, na ni Mungu amekuumba. Haisemi wale ambao ni wachungaji wakubwa ati hao ndio nitatumia peke yao. Hapana, kusudi ya Mungu la rafiki yangu ni lazima itatimia katika maisha yako, hata kama unafanya kazi ya aina gani. Even if you are doing what job, God has a purpose in your life. Hallelujah. From the scriptures we have just read, the Bible has told us about a lady who worked in a house somewhere. And the Bible tells us she was speaking with her mistress. And the Bible tells us she was telling her mistress. And that is where she said in the book of 2 Kings, chapter 5, verse number 3. And she said unto her mistress, "Would that my Lord were with the prophet that is in Samaria, he would cure him of leprosy." Hallelujah. The Bible tells us this girl was an ordinary servant. Then, yes, the Bible tells us she bravely suggested that Naaman go to the prophet of Israel for healing. Hallelujah. What sounds like a simple request was a bold suggestion for Naaman to go to Israel. But I want to tell you, it would mean turning back on the local pagan god, inviting criticism from his countrymen for putting the military might of his nation at stake. Praise the Lord, or at risk. The Bible shows us this nameless servant. I want you to listen very carefully. This was a nameless servant. Hakuwa anajulikana kwa jina. She is not mentioned in her name in the Bible, in the scriptures. She is nameless. She could have paid a steep price for making a suggestion like that one. She knew where a true soul, a true healing would come from, because of her deep concern for her master, Naaman. She told him, she courageously put herself at risk to direct him, the servant, the source of our healing. And that source would come from the living God, the King of Kings, the Lord of Lords. Hallelujah. Back to where we have been. The Bible shows us that this girl was so courageous, although she was a house. And the story is well known of how Naaman received his healing after going to the prophet of God, Elisha. Praise the Lord. This morning, I want to tell you, God has got a help from a source which you do not know. A source of your help might come from a person whom you have despised for a long time. Your help might come from a person whom you have despised for quite a long time. But this morning, I have come to tell you not to despise anybody. Usipuuze mtu yeyote. Mungu anaweza kumutumia kuweza kuleta uponyaji wako katika maisha yako. Na asubuhi ya siku ya leo, Ningependa kukuambia mtazamaji wangu kwamba Mungu angependa kuweza kukutembelea kwa njia ya ajabu, lakini pengine umekuwa ukipuuza watu, umekuwa ukidharau watu. Ningependa kukuambia hivi kama mtumishi wa Mungu, wachana na hiyo hali ya kuweza kupuuza watu. God is a God of purpose. Mungu ni Mungu wa kusudi, na lile ambayo amekusudia kutenda anaweza kutenda na mtu yeyote. Anaweza kutenda na mtu ambaye umekuwa ukidharau kwa miaka mingi, ili akaweza kuwa baraka katika maisha yao. Ninaomba asubuhi ya siku ya leo Mungu akaweza kuweka roho yako kuweza kuacha kudharau watu wengine, uache kudharau watu unaowaona, na ukaweza kuelewa makusudi ya Mungu, kuweza kuwatumia watu wengine ambao unaona hawafai katika maisha. Mungu wa mbinguni akakusaidie. Mungu wa mbinguni akakusaidie wewe, akakusaidie wewe ukaweza kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha haya. Hakuna kiumbe ambacho ni duni mbele ya macho ya Mungu. Hakuna mtu ambaye hafai katika uso wa dunia. Hakuna mtu ambaye hastahili katika uso wa dunia. Mungu ana kusudi ya kuweza kutumia mtu yeyote kuweza kukuinua wewe pengine. Hallelujah. Do not despise anybody. From generations to generations, God has been using weak people. God has been using people who seems to be unworthy. And this morning, I want to tell you, God is going to use somebody which you least expect to become a blessing in your life, in the mighty name of Jesus. Mungu angependa kukubariki, Mungu angependa kukuinua, lakini pengine umekuwa ukidharau watu. Ukiona mtu yeyote unamudunisha, unataka akaweza kuwa chini yako. Hiyo ni roho ya uganga na uchawi, na naikataa asubuhi ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuja kama mtumishi wa Mungu kupanda roho ya wewe kuweza kuheshimu kila mtu, ili kila mtu akaweza kufanyika baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. This morning, God, who is a God of purpose, wants to bless you, and He is going to bless you by using anybody to uplift your life, to bring healing into your life, to help you to meet that very need which has been troubling you for many years. Like Naaman, who had leprosy, but God decided to use a simple girl, a house help who is nameless, who worked in his house to become a source of healing for his life, for the honor and the glory of the Almighty God. Hallelujah. Amen. God bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. I want to pray together with you as I wind up this short sermon this morning, and God is going to bless you. Amen. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we want to thank you this morning. Lord, you are a God of purpose, and your purpose remains. Whoever, Lord, you have decided to use, you can use. And this morning, I want to pray for my dear people. They have been despised, possibly they have been despising our people. This morning, I want to pray for them. And yet that Jehovah God, you shall help them to understand that you can use anybody for your honor and your glory. Thank you, Jehovah God. Thank you, Father Lord, because you are mighty. I bless your name. I worship you because you are able. Father, I want to pray for every need. Father, meet the needs of my viewer. You say in your word that you shall meet our needs according to your riches in glory. Father, visit us in a mighty way. Help us in a glorious way because you are able. We worship you and we bless your name because you are mighty. Thank you, Father Lord. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Amen. You are there, you are not born again. Uko pale, haujaokoka.
Ningependa nikaweza kukuombea asubuhi ya siku ya leo, kaweza kusalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo. Yesu angependa kuweka tofauti katika maisha yako, lakini hiyo tofauti haitakuja tu rahisi rahisi, mpaka ukaweza kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa ukaweza kuomba haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako niokoe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakataa shetani na kazi yake yote. Kuanzia leo, Mungu naomba ukaweze kuniongoza katika maisha ya wokovu. Mungu nisaidie katika kila jambo, kwa sababu mimi nimefanyika mwana wako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ningependa nikaweza kukuombea kwa sababu umeokoka, umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua ya kwamba Mungu ataendelea na kukusaidia, nami hapa nitaendelea na kukuombea ili Mungu akaweze kukuonekania katika maisha yako unapoanza maisha yako mapya ya wokovu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuombea mtazamaji wangu ambaye ameokoka leo. Mungu wa mbinguni msaidie katika maisha haya mapya ya wokovu. Mungu ukamuonekanie katika kila njia. Msaidie kulisoma neno lako, msaidie kuomba, msaidie kwenda kanisani, msaidie kufanya mambo yote ambayo yanakuhusu. Baba, ninaomba ya kwamba utakutana na mahitaji yake kulingana na utajiri wako wa utukufu. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Kwa jina la Kristo Yesu twaomba na kuamini. Amen, amen. Naomba Mungu wa mbinguni akakubariki, akaweza kukusaidia katika kila jambo. Shalom, shalom. God bless you. Amen, amen.